Oa Muliro, we Muliro, mafaa ya maisha bro. Hicho cheo chako kisiwe kinakutia jeuri.
Allah.
Afu kumbuka mnaishi kwenye jamii, yaani mnatoka mnaenda kazini afu mkirudi mpo na sisi. Sasa mkishakuwa mnaagizwa kuanza kazi na kuanza kuleta matatizo na raia, afu mwisho wa siku raia hawa ndio kesho inaweza kuja kupata tatizo, wewe unauguliwa au unauguliwa, inaweza kutokea dharuba yoyote, na raia ndo mara nyingi ndo wanakuwa mstari wa mbele kuja kuokoa. Sasa sidhani kama watu wenye vyeo kama vya kwenu mpaka tuki huko walikokaa huko waje wakuokoe, sidhani.
My Lord.
Ila watu ambao walikuzunguka ndo huwa msaada tosha kwenu nyinyi.
Simbo.
Sasa mtu anapokuwa anaona jambo aliko sawa, ni rahisi alizungumzie. Sasa mtu akizungumzia kidogo, nyie mnaanza kupaniki, kisa hiyo vyeo vyenu.
God have.
Afu kumbuka iko cheo tu bro, leo unacho kesho hauna. Wangapi walikuwa na vyeo kama vyako afu leo hii wako mtaani wanalia? Wangapi wana vyeo vya kwako afu leo hii mchanga umewafikia? Cheo ni nini sasa? Hayo ni matajirisho au ubabe na hapa duniani, lakini sidhani kama kwa Mungu kuna ubabe kama huo.
My Lord, I wonder.